Online TV.
Nazungumza swala la Reverend Dr. Eliona KIMARO na Kanisa la Kiinjili Tanzania KKKT. Na naliangalia hili kwa nini? Naliangalia hili katika mtizamo nilioeleza mwanzo wa kuzuia lisije likageuka mgogoro bila sababu ya msingi na likaleta sintofahamu katika taifa ambalo kwa sasa tuko katika reconciliation, rebuilding, reforms na resilience, taifa la amani la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza napenda nichukue nafasi hii kulipongeza na kulishukuru Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kwa namna kanisa hili la Kilutheri lilivyofanya kazi nzuri sana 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 kuhitimisha mgogoro wa Diocese ya Konde kule Mbeya, mgogoro ulioleta sintofahamu na taharuki kubwa sana ndani ya jamii. Kwa hiyo namshukuru sana sana Baba Askofu Dr. Frederick Shoo na uongozi wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mababa askofu wote walioshiriki na waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kule Mbeya, Konde na Mbeya walivyoshughulikia swala hili na kulimaliza. Lile la Konde lilikwisha vizuri. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania lilionyesha uzoefu mkubwa, lilionyesha baraka za Mungu zinavyolishukia kanisa lile, na lilionyesha uongozi uliokomaa wa kumaliza na kutatua migogoro. Kwa hiyo namuomba Mungu aendelee kuubariki uongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, aendelee kuibariki Diocese ya Konde na waumini wote wa Kilutheri walioko kule Mbeya na Wakristo wote na wakazi wa eneo lile. Mungu awabariki sana. Sasa baada ya Konde kule Mbeya, limekuja swala la usharika wa Kijitonyama na baba mchungaji wetu wa kiroho kipenzi chetu Reverend Dr. Eliona KIMARO na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Ndugu waandishi wa habari, yameandikwa mengi na yamesemwa mengi na yanaendelea kusemwa na kuandikwa mengi. Lakini kwa nini nikaamua nizungumze leo? Nimeamua kuzungumza leo nikiwa mtaalam kama nilivyosema awali wa kuzuia migogoro, nikiwa mtaalamu wa kutatua migogoro, wa kujenga amani, na pale ninapoona viashiria naomba nirudie, ninapoona viashiria kwenye mitandao ya kijamii vinavyoweza kuleta taharuki na sintofahamu isiyokuwa ya lazima kabisa, viashiria vinavyoweza kupelekea swala la Reverend Dr. Eliona KIMARO na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania likalipuka na kuwa kubwa na likawa mgogoro mkubwa bila sababu yoyote ya msingi, na lazimika nizungumze kwa sababu viko viashiria. Ukiangalia mitandao yetu ya kijamii wote tunaitumia, WhatsApp, Instagram, Facebook, YouTube, online TV, Twitter, iko mingi, siwezi kuitaja nikaimaliza, Google, na ukiangalia magazeti na kadhalika, na ukisikiliza unaona swala hili linakwenda mwisho, linaweza likawa kubwa na likawa likaleta sintofahamu na kadhalika, halafu kidogo ikawa kwamba kuna nini, wakati si lazima, si lazima sana. Kwa hiyo nimekuiteni ili kama mdau wa uzuiaji wa migogoro, kama mdau wa utatuzi wa migogoro na mdau na mtaalamu wa ujenzi wa amani, niseme jambo lifuatalo. Nafahamu kwamba baba mchungaji Reverend Dr. Eliona KIMARO ana wapenzi wengi wa kiroho na wengi nikiwemo mimi tunamfuatilia sana mahubiri yake na mafundisho yake kwenye vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Wote wengi tunamfuatilia. KIMARO ana followers wengi. KIMARO ana wapenzi wengi.
Lakini pamoja na mapenzi hayo kwa baba yetu wa kiroho KIMARO, napenda leo, na ndio maana kubwa ya kuwaiteni, kuwasihi na kuwaomba wapenzi wote wa kiroho wa baba KIMARO, wa Facebook, wa Instagram, wa YouTube, wa Google, wa WhatsApp, wa Twitter na wale wanaokwenda kwenye semina Kijitonyama za baba KIMARO na kwingineko nchini, niwaombe sana waliachie kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na kama nilivyosema linao uzoefu mkubwa wa kutatua hii migogoro, na Mchungaji Dr. Baba KIMARO waendelee na wanayoendelea nayo kuhusu swala hili. Naomba nirudie, nimekuiteni ili niwaombe na waomba na kuwasihi kwa heshima na utii mkubwa watumiaji na wajadiliaji ndani ya Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, LinkedIn, Google, YouTube, online, magazeti, redio na kadhalika, kwamba hawazuii kujadili. Waongee, wajadili, lakini wajadili katika hali ambayo haileti taharuki, haileti sintofahamu isiyokuwa na sababu, lakini zaidi waliachie kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na mchungaji baba Dr. KIMARO waendelee na wanaoendelea nayo kuhusu hili swala, ili hili swala lisije kugeuka kuwa swala kubwa, mgogoro mkubwa na ikaleta shida. Ninavyofahamu mimi, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linazo taratibu kama kanisa la Mungu. Sasa inapotokea kwamba linatekeleza taratibu zake kama kanisa, kama ilivyo kwenye katiba yake, kwenye regulation zake, kwenye taratibu zake za utumishi kama zilivyo kwenye taasisi nyingine za dini na nyinginezo, basi nafikiri lina haki ya kuachwa likatekeleza taratibu zake. Ni haki yao, ni haki ya KKKT. Nafahamu tunavyompenda Reverend Dr. Eliona KIMARO, lakini kwa sasa nafikiri tunachohitaji kufanya ni kuliachia kanisa lifanye kazi yake. Sisi kama watumiaji wa Facebook, wa Instagram, wa WhatsApp na kadhalika, hatuzuii kujadili wala kupelekeana taarifa za kinachoendelea usharika wa Kijitonyama na linalo na kadhalika. Taarifa yote ile bora iwe taarifa halali na isiwe taarifa inayoweza kuvunja amani au kuleta sintofahamu katika jamii. Hatuzuiwi, lakini hebu tulipe nafasi kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Linao uongozi mkubwa kuanzia juu mpaka chini, diocese ya Mashariki na Pwani na diocese nyingine, mababa maaskofu, mababa wachungaji na wainjilisti na waumini na uongozi wenyewe wa usharika wa Kijitonyama, mama mchungaji Ana na baraza lake la uongozi, wanao uwezo wa kuendelea na hili, na naamini hata mwenyewe baba yetu wa kiroho Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO atakubaliana nami kwamba tuliachie kanisa na yeye waendelee na hili ili lisilipuke zaidi. Maka kuna wakati unaangalia majadiliano kwenye mtandao unasema hey, kulikoni hapa? Nafahamu watu wanampenda sana KIMARO, lakini kanisa lina taratibu zake, tuliache litekeleze wajibu wake na kazi zake. Kwa hiyo sisi tujikite kwenye nini? Wapenzi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri na washarika kule, na sisi tunaofuatilia mahubiri na mafundisho ya baba yetu wa kiroho Baba Mchungaji Reverend Dr. Eliona KIMARO, nafikiri tujikite kwenye kuliombea kanisa. Tuliombee kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tumuombee Baba Mchungaji Reverend Dr. Eliona KIMARO na familia yake, ili kanisa na Baba KIMARO na waumini wa usharika wa Kijitonyama na uongozi wa usharika ule na wafuatiliaji na wapenzi wa mahubiri na mafundisho ya Reverend KIMARO tuweze kuvuka salama kwa amani. Ndiyo maana kubwa ya kuwaiteni. Narudia, kanisa la Kiinjili la Kilutheri lina taratibu zake na utendaji kazi na lina uzoefu mkubwa wa mambo haya na tumeona konde. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tujikite kuliombea kanisa na kumwombea Baba Reverend KIMARO. Tusijadili mambo kwenye mitandao ya kijamii ya kulikuza sana swala hili mpaka lilete taharuki na sintofahamu. Hapana. Naamini KKKT na Baba KIMARO watalimaliza, watatumia hekima kubwa, watamuomba Mungu kama ambavyo wanamuomba Mungu, atawaongoza vizuri, hili litaisha vizuri kabisa na maisha yataendelea. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la kuzungumza hapa kwa leo, kwamba naomba binafsi kwamba watu hawazuii kujadili kwa sababu ni masuala ya jamii, lakini tusilikuze sana, tusilete taharuki sana, tusilete sintofahamu kubwa. Tuliachie kanisa ambalo tunaliamini ni kanisa la Mungu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na Baba KIMARO, basi waendelee wao, watalimaliza, litaisha vizuri na maisha yataendelea, watu wataendelea kusali na kila kitu, na maisha yataendelea. Hilo naona kwangu kama mtu ambaye naanza kuona viashiria vya maneno mengine ndani ya mitandao yanayoweza kuleta kidogo sintofahamu. Hatuhitaji sintofahamu. Taifa letu ni taifa lenye amani na limetoa uhuru wa kuabudu kwa kila mtu, na katiba yetu inaturuhusu hivyo, na tunakwenda vizuri, na kwa hiyo ni hilo. Na kwa kumalizia basi, nimetumia neno hekima, niliombe kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limalize swala hili kwa hekima kubwa. Hatusingependa tena kuonaona Land Rover yenye askari polisi yaliyokuwa yakizunguka kule Konde yakizunguka tena na Kijitonyama au kwingine. Hapana. Tunataka nyumba za ibada ziwe huru, ziwe safi, watu wasali, watu waimbe na kadhalika. Na labda niseme jambo moja la mwisho kwamba usharika wa Kijitonyama ni usharika kama makanisa yalivyo mengine, una taratibu zake. Kila mahala kuna taratibu zake. Kwa hiyo kama kuna mtu anakwenda Kijitonyama kushiriki semina au kufanya nini, ni lazima afuate taratibu zilizowekwa za usharika ule. Una taratibu zake, na kama kuna pahala labda zilirukwa au zilikiukwa au whatever, mimi sijui, lakini nawasihi watu waelewe hivyo kwamba usharika au kanisa au mahala popote tunapoabudu pana taratibu zake. Kuna taratibu zake. Iwe msikitini kuna taratibu zake, iwe kanisani kuna taratibu zake. Na kwa hiyo watu waende pale wakijua kuna taratibu, huendi tu kwa kwenda tu. Kama ni semina utaalikwa, kuna taratibu utakazopewa, utashiriki vipi, utabehave vipi, utafanya vipi. Watu waelewe kwamba mambo yanakwenda kwa taratibu, na wasilaumu tu kwenye mitandao bila kujua kwamba kuna taratibu zake. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kanisa zuri, kanisa kubwa, limetulea. Mimi niseme nimekuwa binafsi mshirika mkubwa wa kanisa lile la Kiinjili la Kilutheri, si Mluteri, hapana, lakini nimeshirikiana nao kwa zaidi ya miaka 30. Taasisi ninayoiongoza imeshirikiana nao. Nimekuwa mtumishi wa Jumuiya ya Kristo Tanzania CCT kwa miaka kadhaa, na kanisa lile ni mwanachama, na nimeshirikiana na maaskofu sana wa KKKT na waumini na nini katika mambo mengi ambayo sihitaji kuyaeleza hapa. Kwa hiyo ni kanisa nalolipenda, ni kanisa kubwa na zuri, na nazidi kuliombea. Mungu aliombee, alibariki kanisa hilo na atubariki wa Tanzania. Kwa hiyo leo nilitaka nizungumze hilo kwamba niwasihi, nizidi kuwaomba Watanzania tuliombee kanisa, tumuombee Baba KIMARO na tuliachie kanisa lifanye kazi zake na Baba KIMARO, na haya yatakwisha na maisha yataendelea. Tusilikuze likawa sasa ni ishu kubwa katika jamii ambayo inaweza ikaleta sintofahamu na taharuki bila sababu ya msingi. Asante kwa kunisikiliza na washukuru sana. Nakaribisha maswali. Karibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.